Tanzania hakuna ubishi kwamba unakuwa, namba hazidanganyi. Ukiangalia World Economic Database, takwimu za IMF, takwimu za National Bureau of Statistics zote ziko wazi. Katika Afrika, Tanzania ni moja ya nchi the top 5 ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jana tu Benki ya Dunia wametoa taarifa yao pale Dar es Salaam na inaeleza wazi kabisa katika Afrika Mashariki Tanzania ndiyo namba 1 katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na hata katika nchi za Afrika Kusini mwa Jangwa la Sahara Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi. Kwa hiyo hili halina ubishi, tuachane kabisa kubishana na hili. Lakini kuhusu uwiano na hali halisi, ni kweli bado ile quality of growth haijafikia pale ambapo wote tunatamani, na sababu ziko wazi. Sababu ya msingi ni performance ya sekta ya kilimo ambayo ndiyo inaajiri watu wetu wengi, imekuwa kwa asilimia ndogo sana, na wote tunajua sababu yake. Kilimo chetu bado kinategemea mvua, lakini pia uwekezaji katika sekta ya kilimo bado ni mdogo sana. Uzalishaji viwandani sasa unakadiriwa kukua kwa wastani wa asilimia 6.3 kwa mwaka, lakini biashara pia asilimia 6.5 kwa mwaka. Usafirishaji na uhifadhi wa mizigo asilimia 17. Na hizi sekta zinaajiri wananchi wetu wengi, ndiko wanakopatia kipato. Kwa hiyo mkazo wa serikali uko wazi katika mpango wa miaka 5. Tumesema tunataka kujenga uchumi wa viwanda, na uchumi wa viwanda ambao unatumia malighafi ambazo zinazalishwa hapa hapa nchini. Kulikuwa na tahadhari kwamba IMF mwezi Januari walisema uchumi unaweza kuporomoka kutokana na kubana matumizi kupitiliza. Kwanza niseme tu kwamba matumizi ambayo serikali inabana ni yale ambayo sio ya lazima, sio kila matumizi. Na serikali imekuwa inajitahidi kuhakikisha kwamba uchumi unaendelea kukua. Kama nilivyoeleza, hii ripoti ya Januari ni kweli ilitoa hiyo caution. Lakini Mheshimiwa Mbowe pia namshangaa, maana ripoti hiyo hiyo ya Januari iliweka wazi kabisa, iliipongeza Tanzania kwa kuchukua hatua kusimamia sekta ya fedha vizuri, kudhibiti mfumuko wa bei na kusimamia matumizi. Haya yenyewe hayaoni, ila caution yenyewe ndiye anaiona peke yake. Tunatambua changamoto za kupungua ukwasi katika uchumi wa taifa letu, na tumeanza kuchukua hatua mbalimbali. Niseme tu hatua ya kwanza tuliyofanya ni kuendelea kulipa madeni baada ya kuyahakiki. Tumelipa bilioni 631 mpaka mwezi Machi kwa ajili ya wakandarasi na wahandisi washauri. Tumelipa bilioni 67.5 kwa ajili ya watumishi, bilioni 78.8 kwa ajili ya wazabuni, bilioni 17.8 kwa ajili ya watoa huduma. Hii yote ni njia mojawapo ya